Yes, hapa Dodoma usiku huu shughuli ni moja tu. Ukikaa na kusikiliza, ukiangalia, ukiuliza mji mkuu hapa Dodoma, shughuli ni moja tu. Sisi Simba Sports Club tuna jambo letu ambalo tumelileta hapa Dodoma. Si jambo geni, lakini mimi nisiwe mzungumzaji wa vitu vingi. Kiufupi unaweza ukatamka herufi tatu CEN, lakini kirefu unaweza ukatamka Simba Executive Network. Mimi sifahamu maana yake nini, lakini nipo na ofisa mtendaji mkuu CEO wa klabu yetu Mr. Imani Kajula. Yeye atatueleza kwa nini neno hilo na kwa nini limetambulika hivyo, umuhimu wa jambo hili na kwa nini limekuja hapa Dodoma na nini ambacho tutegemee kutoka hapa. Mimi ni Tobias Sebastian, tumsikilize ofisa mtendaji mkuu. Boss, habari?
Salama kabisa.
Safi, unaendeleaje?
Salama kabisa.
Safi, sawa, majukumu.
Salama, salama sana tu.
Naona mchaka mchaka umekuwa mkubwa.
Tuko makao makuu ya Tanzania, mjini Dodoma. Yes.
Hali ya hewa tangu umefika hapa, mazingira
Hali ya hewa nzuri, Dodoma kuna baridi, makao makuu ya nchi kuna baridi. Mkutano na rafiki zangu wengi wananiambia nyinyi mnatoka mkoani, hapo ndio makao makuu.
ndio baridi.
Kwa makao makuu baridi, lakini kumechangamka. Na timu yetu imefika leo pia asubuhi, imetrain jioni. Sisi wenyewe tumeona tutumie fursa hii kwa sababu huku ni makao makuu. Serikali iko huku, wizara ziko huku, tukaona ni vizuri pia kutumia fursa hii kufanya vitu vingi, kushukuru Watanzania na kuendelea kutumia chapa yetu vizuri.
Sawa, turudi kwenye jambo hili, kwenye mitaa mbalimbali, maeneo mbalimbali, kwenye mitandao ya kijamii sasa watu wanaanza kuuliza CEN maana yake nini, lakini wengine wanauliza Simba Executive Network maana yake nini na kwa nini Dodoma, kwa nini ilianza Dar, pengine kuna wengine kwa nini haifanyiki mkoani kwetu. Kwa pengine tuanzie hapo kuja mpaka huku, lakini tutakuja kuzungumzia event yenyewe hii ambayo itafanyika leo hapo.
Kwanza niseme tu klabu ya Simba imekuwa ni klabu ambayo inajitahidi kutumia njia zake zote katika kujisogeza karibu na wapenzi na wanachama wake. Utakumbuka tulianza na kazi na mabenki, tukaja na kadi za mashabiki, na tunaamini katika muda sio mrefu ujao pia wanachama tutawafikia kwa kuwa kumekuwa kuna kiu pana. Sasa mwendelezo huo, Simba imekuwa ikitambua makundi maalum na kuyafanyia kazi. Unaweza kuona kwenye tickets tulikuja na executive tickets tukitambua umuhimu wa makampuni. Lakini pia tukaja na mnyama package kutambua fursa kwa ajili ya mashabiki wetu kununua tickets za makundi. Lakini pia tukaja na Tanzanite, wale watu wanaotaka kukaa VVIP wale, tukawapa. Lakini tuna platinum ambazo zimekuwa ni mfumo mzuri wa kuweza kutambua mashabiki wetu wanaotaka kwenda uwanjani wakiwa na njia bora zaidi tofauti. Kwa Simba imekuwa ikijitabanaisha hivyo katika kujenga thamani ya klabu yake, kuwarudishia wa mashabiki wake na wanachama, lakini pia kubuni njia za kutafuta mapato. Moja kati ya changamoto kubwa tulizonazo kwenye klabu kama Simba ambayo tunaendelea kukua kila siku na gharama zinaongezeka ni kuja na vyanzo vipya vya mapato. Lakini vinavyozingatia pia umuhimu wa makundi maalum. Moja ya kundi hilo ni watu ambao wanafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali, viongozi wa taasisi, wafanya biashara na watu kadha wa kadha. Kwa sisi tukaona hii ni muhimu sana kuanzisha kundi hili la Simba Executive Network. Hawa ni watu wanaofanya kazi kwenye taasisi kadha wa kadha, wafanya biashara wakubwa na watu ambao wana mchango mbalimbali kwenye jamii, ambao tumewatengenezea network hii au mtandao huu ambao wao kwa mwaka wanalipa milioni 1.5. Na wao lengo lao kubwa ni kutekeleza miradi ya kimkakati ya klabu ya Simba ambayo itaacha alama kwa muda mrefu. Tujue kwamba tunahitaji viwanja. Wote sasa hivi wanaotuangalia, wanaotusikiliza wanatambua kwamba Simba sasa ina timu za vijana kali kabisa, timu bora kabisa. Tulipokuwa tunazungumza mwanzoni mwaka huu watu walidhani ni utani. Tuliahidi, tumetekeleza kwamba tuna timu za under 20, under 17 nzuri sana. Ili waendelee kucheza na wengine waje, ni lazima tuhakikishe kuna viwanja vya watoto hawa kwenda kucheza muda wote wanaotaka. Sasa hawa Simba Executive Network tumewapa malengo. Lengo lao la mwaka huu la kwanza ni kutengeneza uwanja wa nyasi bandia pale Bunju, ili timu zetu za vijana, timu zetu za wanawake waweze kucheza. Tofauti ya uwanja wa nyasi bandia na uwanja wa nyasi hizi za asili, Ni kwamba nyasi bandia timu inaweza kacheza mara nyingi na isiharibike. Nyasi za asili ikitumika sana uwanja unaharibika kirahisi sana. Kwa tunapokuwa na timu ya senior team, tuna timu ya wanawake Simba Queens, tuna timu za vijana za under 20, under 17, na kuna pressure kubwa ya watu kusema kwamba no, sisi tuna watoto wa chini ya miaka 15, tunataka nao wao wanakuja kucheza hata weekend. Ni lazima tutengeneze viwanja. Tukaona hili ni jambo la msingi na la kwanza. Lakini phase ya pili itakuwa SCN kuanza kujenga hostel. Vijana wetu wanakaa hadi sasa hivi timu zetu za vijana miaka 20 na 17 jumla yake wanakaa hostel vijana 60. Ni vijana wengi sana. Tunahitaji hostel bora ikiwa na vitu vingi. Wanahitajika hata pale waweze kuwa wanasoma, wao wanajifunza, wawe na libraries, wawe na vitu vingi. Kwa hivi vinahitaji uwajengee jengo maalum linaloendana na matakwa. Wanahitaji sehemu ya kufanya mikutano, kwa sababu tunakoenda ndiko huko tunaweza kuwatengeneza sasa. Wanahitaji sehemu ambayo tunaweza kujenga sehemu ya kuweka barafu, kwa sababu wachezaji wengi wanapata shida ya kutumia barafu kwa sababu wameanza kutumia ukubwani. Wanatakiwa waanze kuzoeshwa toka huku chini. Na maeneo yale ni maeneo maalum ambayo unayajenga. Unaona? Kwa ndio maana naona nakwambia tena kwamba ni muhimu sana kutengeneza hili. Unaona? Gyms ni muhimu sana. Na namuona Mwalimu Gunda anaingia kule, ni kwamba watu wale wamecheza mpira kwa sababu waliandaliwa. Naamini kabisa SCN ni njia bora zaidi ya kutumia watu walio na utayari wa kuichangia Simba kuweza kuichangia klabu yao. Na niseme hivi, hadi sasa wale ambao walifungua, tulipofungua Dar es Salaam, kumekuwa na mwamko mkubwa sana. Na uingiaji wao umekuwa ni mkubwa, mapato yamekuwa ni mazuri, na tunaamini kabisa tuko kwenye njia bora sana kwenda mbele. Na baada ya Dar es Salaam tumeanza kuanzisha tunaita regional chapters kwa Kiingereza au SEN matawi ya mikoani. Kwa tumeanza Dar es Salaam, tumekuja makao makuu, tutaenda Mwanza, tutaenda Arusha, tutaenda Mbeya, tutaenda Zanzibar, tutafika sehemu zote Tanzania. Na niseme wazi kwa wale ambao wanaangalia ni kwamba SEN ina faida nyingi. Pamoja na kwamba unatoa fedha hizi, lakini unapata tickets za mechi, unapata jezi za Simba, unapata kadi bora sana ya benki inayokuwezesha kutumia lounge pale airport, kupata huduma za afya na faida nyingine nyingi sana. Kwa hiyo ni mtandao wenye faida kubwa kwa club na kwa wale ambao wanakuwa ni wanachama wake.
Sawa, tumalizie, tuwazungumzie partner wetu NMB, kwa sababu wao ndio shughuli kubwa hii leo imetoka kwao kushirikiana na sisi Simba Sports Club. Tuzungumzie hii event ya leo, lakini kile ambacho kitafuata mara baada ya hichi cha leo, kisha ni kuache uendelee na majukumu.
Kimsingi kwanza tushukuru sana NMB. Tukumbuke kwenye uzinduzi tulikuwa tuna partner wetu mwingine na hili lilikuwa ni mahususi kabisa. Mabenki yamekuwa ni wabia wetu imara sana, na tukumbuke na hili tulizungumza na kuna watu walikuwa wakuelewa kidogo tukasema mabenki haya tutafanya nao vitu vingi sana, hatutaishia tu kwenye kadi na kutoa account. Tutaangalia miradi mingine endelevu kufanya nao. Benki ni wawezeshaji wa vitu vingi, na sisi kama klabu ya Simba hatutashita kuja na mawazo mbadala, ubunifu mbadala na kushirikiana nao. Tunaweza kuona tukio kama hili la Dodoma ni kubwa, limeshirikisha wabunge, viongozi wa taasisi, limedhaminiwa na NMB lote. Kwetu sisi kama klabu ya Simba limetupunguzia gharama, lakini kwa sababu ya kuwa na wabia wenye nguvu kama NMB. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuwashukuru sana NMB kwa kuwa wabia wetu wa nguvu kabisa, na tunaamini huu ni mwanzo, tutafanya mengine makubwa makubwa sana.
Sasa tumalizie hii event ya leo.
Event ya leo ya SEN ambayo imedhaminiwa na NMB inaletwa kwenu na Simba Mjengoni. Simba Mjengoni ni wakina nani? Ni wabunge wa Simba walioko kwenye mjengo wa bunge pale. Tunajivunia spika ni mwana Simba kindakindaki na yuko wazi hajifichi. Naibu spika ni mwana Simba kindakindaki na hajifichi. Kwa hiyo tuna wabunge wetu pale mahiri kabisa ambao wao huwa wanajitoa kwa hali na mali kuwa wana Simba. Tukio hili tumechanganya vitu viwili, Simba Mjengoni pamoja na SEN, uzinduzi wake. Nashukuru sana.
Asante sana CEO.
Nashukuru.
Huyo ni ofisa mtendaji mkuu CEO Mr. Imani Kajula, yeye akitoka kuzungumza tukio zima hili la leo Umuhimu wa nini ambacho kinafanyika hapa Dodoma, mji mkuu. Mimi ni Tobias Sebastian, usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV kutokea hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma.